Okay, mimi hii ishu ya bandari nafikiri nilisema hata pale kwamba mimi kama mwanataaluma na pia kama chifu nisingependa roho yangu au moyo wangu nisute kwa kukubaliana na kitu ambacho najua kina madhara na najua kina madhara. Ndio hicho kitu nizungumza hata pale. Kwa mimi ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, tena mwasisi mkubwa tu, mzuri tu. Tena bado najitoa taaluma yangu, hela siwezi kutoa, lakini taaluma yangu naitoa. Maki na gharama hii tulipokuwa najitolea ilikuwa kama 800 million shillings, bilioni 800 million shillings kwa ajili ya majengo ya kusanifu port hapa. Lakini tukajitoa. Lakini kwenye hili nikasema nitakuwa sitaunga mkono hiyo kwa sababu nalijua. Kwa nini nalijua? Nikwambie hivi, kwa nini nalijua? Nimelijua kama mtaalamu. Haya mambo ya uwekezaji nimejua wakati nasoma Uingereza. Niliyasoma pia nikaja kuanisha na hapa, ni kwamba unapoleta miradi yoyote ambayo ni ya kimkakati ina manufaa kwenye nchi, Waingereza ilikuwa lazima washiriki pale. Halmashauri au serikali kuu lazima ishiriki. Kwa nini nasema hivi ulielewe na wewe? Ni kwamba hii miradi ya Waingereza walikuwa wanatumia sana meli kufanya biashara zao katika miji yao mikubwa, akina London, akina Liverpool, akina Manchester. Ulipobadilika mfumo wa meli umeingia kwenye matrain, ile miji kafa, ndio wakaita inner city decline. Yani miji imekufa katikati ya mji imekufa, ndio walivyokuwa wanatumia. Kwa sasa ikawa wale wawekezaji sasa wanajipa masharti serikali. Kwa sababu viwanda vikaa nafungwa, ili mtu ajenge pale anaipa masharti serikali akijenga. Asa mimi naweza kufunga kiwanda. Kwa sababu nini? Kwa sababu anajua serikali italala chini tu. Kwa sababu hakuna njia, kule ajira zilikuwa, ukosefu wa ajira ulikuwa mkubwa. Wakasema kwa hiyo ikawa inasiti kwa serikali kaona kama ndio hivyo, kila mtu anayekuja kuwekeza kwenye maeneo yale ili asije akafanya nini, akafunga kiwanda kukomoa serikali, lazima na serikali iwemo, kwa sababu atamjua wakati wanapanga mipango ya kukomoa serikali. Sasa nikakumbuka wakati nasoma kuna kitabu cha Mwalimu Nyerere, niko kule Ulaya sasa, kule vinapatikana vitabu huko havipatikani, kinaita The Rational Choice, ameandika. Na hapa iliwahi kutokea kiwanda chetu kilikuwa hoteli ya Africana. Yule wafanyakazi walipokuwa wanadai maslahi bora, yule kukomoa akasema nafunga nini? Nafunga kiwanda, nafunga hoteli kwa wafanyakazi wote wakaya mtaani. Sasa nikalinganisha na kule kwamba kumbe tajiri anaweza kuweka rehani nchi, akaamua kufunga kiwanda kwa sababu anajua wafanyakazi wote watakosa kazi, na wakikosa kazi itakuwa shida mjini. Pia nilipokwenda Italy, Torino, nikakuta kwamba kile kiwanda cha magari cha Fiat, wao walikuwa wanaajiri watu 40,000. Sasa ikawa nini? Ni kwamba walipoanza kuleta hizi marobots automation kwenye viwanda, serikali ikasema na hawa lazima mulipe watu 40,000 mishahara yao, kwa sababu uchumi wa nini wa Torino ambao ni Turin utakufa. Kwa mimi nilipokuwa nazungumza hapa, nilikuwa nazungumza swala ambalo nalijua kwamba unapowekeza kitu chochote kwenye vitu vya kimkakati ni lazima ujue athari zake, faida zake na athari zake. Usitumie tunaita nini barefoot politics kufanya nini, kuamua mambo. Angalia, uangalie na faida zake ni zipi na hasara zake ni zipi, lazima. Kwa hiyo wewe unapowekeza vitu vya kwenye mkakati, kitu kama bandari kama hivyo, lazima ujue kwamba hivi vitu kuna kitu tunaita nini? Tunaita sera ya maafa.
Tunaita disaster policy. Usipange tu kwamba hiki nakwenda kufanikisha hiki, lakini upange kwamba likitokea hivi nitarudije. Usifikiri kwamba upange kwamba nakwenda kupiga ngumi, lakini yule akipiga ngumi nitakwepaje? Sasa hawa watu mimi najua kama sio wezi kutaka rushwa, aidha uchambuzi wao ulikuwa hafifu, ulikuwa ni barefoot. Barefoot ni kama mtu anacheza mpira bila viatu. Yaani alikwenda tunaita barefoot nini politics. Kwa hiyo hicho mimi ndio maana nikasema hapana, hawa hawakulichambua vizuri, uchambuzi wao ulikuwa chini. Na unapokuwa kwenye mambo kama haya ukawa na akili ndogo, akili yako ovyo ovyo, kama mambo ovyo ovyo, ni gharama kubwa kwa nchi. Leo huyu mtu anapewa kila kitu kwamba simamie hivi mpaka huku Lake Nyasa, atataka kuweka madaraka mtu, atataka kuweka watawala anaotaka. Asipoweka anaanzisha migogoro, anajua atafunga, na akifunga manake amesimamisha biashara zote za Zaire, za Zambia, za wapi, zote zitasimama kwa sababu ya mtu mmoja. Lakini najua hilo wao hawakulichukulia, hawakuwa na disaster policy, sera ya maafa kwamba nikipiga tukienda hivi, je, kukitokea hili tutafanya nini? Ndio hicho nilikuwa nataka walitoe sasa, lakini najua hawajaweza. Na mimi kwanza natoa na wasamehe kwamba hawa hawakutafakari hayo mambo, uchambuzi wao ulikuwa mdogo. Lakini kama hawakusamehe basi ilikuwa mbaya, kuna biashara. Ndio maana mimi nikasema bwana, kama ni chama changu wataniita, lakini nitawaeleza kwamba mimi sitataka moyo wangu nisute. Nimesoma, wamenisomesha Watanzania, na kwa sababu wamenisomesha Watanzania, nilisoma ili nipambane na matatizo ya Watanzania. Sikusoma ili niwataambie Watanzania kwamba nina degree kubwa. Hapana, degree yangu haina maana kama sitafanya kitu ambacho kina manufaa kwa nchi yangu.